Bwana, still bado nipo kwenye chuo cha utumishi ambacho Mbosso aliweza kufanya ziara yake hapa na watu kibao kibao. Kuna wadada hapa. Habari zenu kwanza?
Salama za kwako?
Mambo.
Poa.
Mbona kama mnaniogopa nyinyi? Mbosso alivyokuja hapa mlikuwa mnamkimbilia bwana.
Tulikuwa
Sawa, Mbosso leo amewatembelea. Kitu gani ambacho mmekiona cha tofauti ambacho mmekipenda nyinyi kama wanafunzi?
Kwanza tumeenjoy kumuona Mbosso.
Mshawahi kumuona Mbosso before?
Before hapo nilikuwa nishamuona. Kwa hapa kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Kitu gani ambacho mmekipenda labda leo?
Nimeenjoy tu kwa yani jinsi yenyewe amepokelewa na wanafunzi. Imekuwa oji.
Bwana, nyimbo zake Mbosso za mahaba mahaba. Na nyinyi najua wadada mnapenda vile vitu vya kubembelezwa. Wewe nyimbo gani ya Mbosso ambayo hasa inakukuna wewe?
In short nyimbo zake zote nazipenda.
Nyimbo ambayo ile angalau ukisikiliza kwa sababu dai nyimbo yani ya Mbosso unaikubali kinyama.
Yaani siwezi kuchagua. In short nazipenda sana maana ananigusa kunako.
Yaani unaonyesha zote. Hivi kwa mfano Mbosso akisema bwana mimi nataka mtoto wa Kitanga leo kutoka Uchoto.
Oh my God. Yaani mimi mwenyewe pia nimezaliwa Tanga, kwa hiyo asiwe na hofu, aje tu.
Mwambie pale Mbosso sasa hizi usikuta anakuangalia. Mwambie kama nataka mchumba na vipi na vipi, yuko single.
Mbosso, in short nakupenda. Hata kama nisipokuwa girlfriend wako, yani company tu, unajua? Akaribia, sisi ni watoto wa Kitanga, tumezaliwa Tanga, tumeishi Tanga. In short vitu vya Kitanga vitu tunavijua.
Vya kimahaba mahaba.
Yani hata ulizi.
Bwana, hayo ni mambo kutoka chuo cha utumishi hapa. Mbosso aliweza kufika hapa na wadada wamefurahi sana ujio wake. Bado still nipo huku na vitu vingine vinaendelea. Bwana, mambo zenu?
Poa.
Wazima lakini?
Sio wazima.
Mbona kama mmepoza poza hivi? Mbosso hamjamuona nyinyi?
Tumemuona.
Mara ngapi leo umemuona Mbosso?
Mara ya kwanza kabisa.
Hujawahi kumuona kabisa?
Kabisa.
Hivi kitu gani ambacho ulikuwa unakiona labda Mbosso kwa kuwa ulikuwa unamwangalia kwenye TV lakini leo umemuona live ndio umekiona, kumbe Mbosso yuko hivi?
Ndio nimemuona kwamba Mbosso yupo hivi, kumbe ni wa kawaida tu.
Kumbe wa kawaida tu.
So ni wa kawaida.
Kwenye TV alikuwa anaonekanaje?
Alikuwa anaonekana ajabu sana. Ajabu.
Anaonekana kwamba bonge sana au handsome sana au?
Handsome sana.
Lakini umemuona kawaida?
Nimemuona kawaida.
Umemuona kawaida tu. Okay, kitu ambacho umekipenda leo hapo?
Nimependa show zake sana.
Sasa leo utaenda kumsupport leo kwenye show yake?
Nitaenda kumsupport kabisa.
Mwanangu nao utaenda kumsupport?
Lazima.
Hivyo mwanangu ukipataga mchumba ukitaka kumpa nyimbo moja ya mahaba ya Mbosso, unaweza kumtumia nyimbo gani kama WhatsApp ili umteke mchumba?
Nidekeze, nidekeze.
Nidekeze.
Yeah.
Niambie kidogo kidogo. Mwanangu kidogo akile kiitikio tu.
Ni ngumu kidogo bro, ni ngumu kidogo.
Wewe unampenda Mbosso?
Hatari, hatari.
Bwana, mambo ni mengi sana na watu ni wengi sana. Jamani, Mbosso nimrudishe au asirudi?
Arudi.
Arudi tena? Ndio. Wewe mjo hapa, mbona kama unaonekana unampenda sana Mbosso? Nyimbo gani ambayo unaipenda? Mbona unaipenda Mbosso?
Nyimbo gani naipenda? Zote mimi nazipenda.
Kitu gani ambacho unakipenda cha tofauti ambacho cha Mbosso leo umemuona nacho?
Anajua kuimba na hata ile reality akiwa yani kama pale anajua kuimba.
Ndio mara kwa kwanza leo kumuona?
Ndio.
Ulikuja kumuona kabisa?
Ndio.
Hivi ulivyokuwa unamuona kwenye TV kuna kitu gani ambacho ulikuwa unamuona full live umeona kama mbona kipo hivi?
Mavazi yake.
Kwenye TV anaonekanaje?
Vizuri sana.
Na hapa live?
So vizuri sana kawaida.
Ya kawaida.
Ndio.
Bwana, haya mambo yametokea katika chuo cha utumishi. Mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV.